Mechi zote zimenipeni, sema mechi na Simba imenipeni zaidi kwa sababu kipindi ndugu yangu Faisal alisema washabiki wa Yanga walinichoka. Kipindi cha nyuma sio hichi, tokaja hata kwa hata kuhama. Kipindi kile kina Makame wapo pale, ananiambia washabiki wa Yanga wamenichoka. Kumbe si watu wale hata kidogo. Nikamwambia nataka mazuri, ukirudi katika piki yako heshima inakuja pale. Kweli Mungu na Simba Taifa Ruvu Shooting. No, sio saba, tufunga tatu, alafu ilikuwa uwanja wa Uhuru. Mechi niliperform vizuri. Yani niliperform vizuri, yani vizuri sana. Lakini kwa mwisho huko ndio kuja kuchukua kadi nyekundu. Hata yani sijui tena amechukua vipi, naona tu nishapigwa kadi. Kwa hiyo nikaliwaza sana. Hii kadi imekuja kujaje yani? Kichwa sijui alipita mbele, sijui nikampiga mtamani ala sio mimi, yani sio mambo yangu kabisa kupiga piga mitama. Yani sijaelewa yani dakika sijui 70 sijui.
Yaani ukweli imekuwaje mzee wangu?
Wow.
Yes, mtazamaji Bwigane TV tayari tena tumetua kwenye mtaa wa vipaji Brazil inayopatikana nchi ya Zanzibar hapa visiwani. Hii mitambo unaiona namna ambavyo unaona location ilivyokaa ni Jang'ombe bwana, mtaa fulani hivi ambao unasadikika umetoa vipaji vingi, na hapa tumekuja kwa shughuli moja tu. Tunavyokuambia ukishaona neno exclusive interview kutoka Bwigane TV, maana yake ujue tayari tumedondoka kwenye mtaa wa vipaji, and then unajua kile ambacho tumekuletea leo. Nakuletea one of the best player kutoka ndani ya timu ya JKU. Tuko na Edo, tuko naye hapa, tuzungumze naye kiungo namba 16 ambayo imebobea kweli kweli. Tuzungumze naye machache tuyasikie, ujue katoka wapi, amefikia pia malengo yake ni yapi, pia tuzungumze mengi ili kama wewe unaona atakufaa, lakini pia kama kuna kitu ambacho utamwambia basi utamwambia Edo bwana, kwa sababu niko naye hapa na ni mwanetu. Edo bwana, baada hii location inayozungushwa huko inabidi tuonekane. Mambo vipi Edo?
Bana fresh bana.
Mambo yako sawa?
Mungu anasaidia.
Bwana, tumekuta kwanza umepoa mtaani umetulia. Ni kawaida yako kutulia ama ni leo tu umeamua kupumzika zako?
Na muda mara nyingi nakuwa natulia tulia muda mchana mchana hivi, kama sijaenda mazoezi nakuwa natulia. Siku nyingine nakuwa naenda mazoezi mchana, siku nyingine natulia. Basi ni hivyo tu.
Okay, Edo umefua yani kiasi kwamba namba 16 ilikuwa inaangaliwa sana pale uwanjani, japokuwa timu yako mpaka saizi tunaweza tukasema haijafanya vizuri kulingana na timu ambazo umecheza labda au sijui uwezo. Tuanzie kwenye kiwango chako ulivyo perform mpaka unaona unaonekana kwamba timu imeenda ni mbovu, yani imeonekana kama ni mbovu, lakini wewe kiwango chako kimeonekana kiko juu. Hili kwanza unalipokeaje?
Kwanza napenda kupongeza, yani kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kuperform vile katika mechi ngumu kama zile. Pia timu yetu sio mbovu, timu yetu nzuri. Sema hajapata matokeo mazuri kutokana na maandalizi ambayo tulifanya. Ni muda mchache tumepata maandalizi, tukaingia katika mechi ngumu kama zile pale, lakini timu yetu sio mbovu.
Pengine tukizungumzia hii michuano na ukiangalia timu yako, unadhani pengine umefeli wapi mpaka saizi? Kwa sababu tukiangalia point ambazo umekusanya ni hamjapata point kulingana na timu ambazo umecheza. Ni ubora wa timu ulizokutana nazo ama nyewe labda kuna sehemu bado mlikuwa hamjajipanga?
Kwanza ni ubora wa timu tumekutana nazo, na sisi ni bora, lakini wao ni bora zaidi. La pili, hatujapata muda wa kujiandaa kwa sababu tulikuwa hatumo katika mashindano, lakini baadaye tukaambiwa hafla tu kwenye mashindano tupo. Kwa hiyo basi tukaenda kutumia, tukafanya maandalizi kidogo, tukaenda katika machuano ile pale, hajajiandaa kama walivyojiandaa wenzetu yani. Yani hicho ndio kilichotukosti kwa kweli. Yani maandalizi yalikuwa madogo ya kwenda mashindano kama yale pale. Lakini tungejiandaa vizuri kama walivyojiandaa wenzetu, angepata muda mrefu, basi ungeonyesha kitu kizuri zaidi.
Katika hizi mechi ambazo umecheza, ni mechi gani ambayo ilikuuma zaidi, yani baada ya kupoteza? Kwa sababu tunajua sawa zote tuliumia, lakini kuna ile ambayo ilikupeni zaidi labda kulingana ambavyo ulikuwa una matarajio afu then akaja tofauti.
Mechi zote zimenipeni, sema mechi na Simba imenipeni zaidi kwa sababu tulifungwa magoli ambayo ya mistake ya mchezaji mmoja. Sio ni video team, yani mistake ambazo zinatokea kila binadamu zinamkuta kila mchezaji. Lakini ndio mistake ambazo zimetokea zile ndogo ndogo tukawa tunafungwa. Sio kama tumefungwa kwamba timu yake yani tunaharibu ndo tunafungwa, hamna. Mistake za mmoja mmoja hizo ndo zinatoka. Kwa hiyo imeniuma sana. Imetuharibu sana.
Na baada pale sasa mlizungumza nini kama wachezaji mlivyokaa, da tumepoteza mechi, mlijadili nini kikubwa ambacho mlizungumza labda pengine?
Tumepoteza mechi, tumekaa tumejadili, tumepoteza mechi, tujiandae tukafanya vizuri. Tumeenda mechi nyingine ya mwisho pia tukapoteza. Basi tu risk haijaa kwetu. Yaani kwa kweli ni hivyo, risk haijaa kwetu.
Ya, Edo, watazamaji wanaokuangalia Wengi wameshangazwa na kiwango chako, lakini pia wamependezwa. Pengine wanataka kufahamu EDO alianzia wapi na mpaka saizi yuko wapi sasa. Tuanze kwanza, alianzia wapi EDO? Alikuwa ni nani kabla hajawa mchezaji namba 16 ambayo sisi tumeitafuta mpaka tukaipata?
Mimi nimeanzia mbali sana kwa sababu mimi nimeanza mpira toka mdogo. Toka mdogo juvenile hizo, junior, central, premier, yani ndio hivyo. Yani nimeanzia mbali toka mdogo mdogo. Na hii sio timu yangu ya mwanzo kucheza ligi kuu. Nishacheza ligi kuu zaidi ya timu kama timu tatu mbili hivi nishacheza. Na hapa sijapata kucheza timu hii, hata ligi Bongo nimeshacheza. Ligi bara pia nimeshacheza miaka miwili nice.
Ilikuwa timu gani?
Nilicheza Ruvu Shooting, nilicheza Alliance.
Baadaye ukatoka.
Baadaye nilirudi nyumbani huko nikacheza KMKM. Baadaye ndo nimekuja JKU.
Wachezaji wengi tunao wakivuka wamekuwa kidogo wakiendelea huko huko bara. Wewe kwa nini ulisuggest kurudi? Labda pengine kuna changamoto zilitokea ama ilikuwaje mpaka ukaenda bara afu then ukarudi huko kujiunga na ligi ya huko?
Changamoto tu, changamoto za mpira zinatokea. Sasa unajua katika maisha kuna changamoto zinatokea za soka. Unaweza unakuja nyumbani ukajipanga, baadaye ukatafuta tena riski. Lakini yani kila mtu anajua ubora wangu jinsi ulivyo. Yani hicho nashukuru, kila mmoja anajua ubora wangu jinsi ulivyo. Basi muda tu wa kupata riski ambazo kubwa kubwa, ukifika basi kila kitu kitaenda sawa.
Utofauti wa ligi ya Tanzania bara kwa sababu zote tume experience, lakini pia ligi ya huku Zanzibar, uliona uko wapi? Ligi ya huku Tanzania bara na ya huku visiwani. Uliona utofauti wake ulikuwa wapi?
Ligi ya Bongo imechangamka sana. Ligi ya Bongo ina ushindani mkubwa. Hata Zanzibar ligi ina ushindani, lakini tofauti na ligi ya Bongo kwa sababu Bongo ligi watu wamewekeza sana. Yaani kuna hela nyingi sana, watu wanatoka nchi mbalimbali huko kuja kutafuta riski da, yani ni Bongo. Zanzibar wachezaji wengi wa ndani. Kwa ligi ya Bongo ina ushindani sana kutafuta hela, kwa hiyo ndio inakuwa ngumu zaidi. Tofauti na ligi ya kwetu watu wengi wanatoka visiwani humu humu. Alafu haijawekezwa sana kama wenzetu, ndio inakuwa hivyo tu. Ligi ya kule ina ushindani tofauti na ya huko.
Wanaongea pia mtaani kwenu Jang'ombe. Yaani huu mtaa imeonekana kama imekuwa sasa ni gumzo. Yaani kila kipaji tunaambiwa huu mtaa, kila kipaji huu mtaa. Yaani imekuwa ni kama sehemu fulani hivi kama Brazil wanaita hivyo. Huwa mnakutana labda pengine mnajadili au kuna namna ambavyo mnakaga vikao vyenu bwana vya au magrupu ya WhatsApp huko kwamba ya kuinua vipaji. Jamani Jang'ombe saizi nani ana trend huyu hapa, hem tumnyanyue, au mnaendaje? Na hapa tuwajumlisha sana wale wachezaji ambao ni wakubwa tayari ambao wanafahamika wanacheza kwenye klabu kubwa. Japo kwa tunakujumlisha humo. Tunapo tunazungumzia nyewe mnawanyanyua wale wako chini, lakini nyewe mlioko katikati mnanyanyuliwa na wale wako juu, au vipi inakuwaje?
Jang'ombe ina vipaji muda yani vipaji vipo zamani sana. Toka kaka zetu kina Abdi Kasim Babi, Sabri China Ramazani hao, kina Wasi Juma, Maniche, kina Gremoris, Mudathir Yahya, Abdul Sani, vipaji viko vingi sana. Yaani hivyo tu, kila mmoja ana muda wake akipata riski, lakini hatukai kwamba tukajadili hivyo bana tufanye hivi tufanye hivi, muda huo unakuwa haujapatikana kwa sababu watu wako busy sana na maligi na maisha, si unajua? Yaani ipo kama hivyo. Lakini kwa vipaji kwa Zanzibar au unasema kwa visiwani, Jang'ombe naona vipaji viko vingi sana.
Hivi EDO, umri wako uko sawa na mchezaji upi kati ya Fei na Mudathir kwa wale ambao tunafahamu, lakini kina Ninja, wewe umri wako uko age sawa na nani kati yao?
Mimi age zangu
Unajua kuna mtu akatuambia kwamba Fei ni mdogo sana, Ninja akawa anatuambia yule Fei ni mdogo sana. Kuna mtu akatuambia kwamba sisi tumekuwa tunamuona Fei ni mdogo, sema tu kiwango chake ndio kimeonyesha kwamba anaonekana ni mkubwa, lakini mdogo. Sasa wewe uko kwenye age ipi hapo?
hamna ba. Yaani Fei tumecheza cheza naye. Lakini mpira si ndio upo hivyo, yani mpira upo kama anaweza kama mtu mdogo ukacheza naye. Yaani wewe mkuu, yani mimi mkubwa mfano. Akacheza na mtu mdogo, mtu mdogo akaenda juu. Akaonekana yeye mkubwa. Au mdogo mkubwa akaenda juu akazidi kuwa mdogo. Unajua iko hivyo. Lakini age ndio hizo hizo tu, lakini kina muda siri yake kidogo ametupita pita age zao kidogo.
Sawa, mipango sasa ya EDO ni ipi? Kwa sababu tunajua kila baada ya Mapinduzi Cup watu tumezoea, tunaona kuna vipaji kama vitatu viwili, watu tunaviona vinaenda kwenye timu kubwa. Yaani hiyo tushazoea kabisa. Mapinduzi Cup watu wengi wanakodoa macho. Kwako simu zishaanza kuita na tukutegemea wapi sasa?
Haya maisha sasa utandawazi. Maisha utandawazi. Kwa hiyo kitachotokea chochote naamini watoto watakipata. Kwa sababu kama hii hapa interview unayofanya hii itatambaa sehemu zote kwa sababu ndio maisha yalivyo.
Kwa hiyo ndio hivyo, tutapopata riski kokote tunaenda kufanya kazi. Kwa sababu ya maisha utandawazi, kila kitu kitajulikana.
Ina maana nyinyi hamjawahi kuwaza kabisa kuwa ma legend, kwa sababu kuna timu zingine mtu anacheza anasema mimi nataka niwe legend wa hii timu. Yaani siondoki. Wewe hautamani kuwa legend wa timu yako, ubaki wanasema bwana Edo bwana wakuimbe kama kina Maradona walivyokuwa wanaimbwa. Au bado una ndoto unaweza kwenda zako?
Hayo ni maisha ya zamani bwana. Maisha ya zamani. Sasa hivi maisha bwana watu wanatafuta riski. Unaenda sehemu unapata riski ndogo, ukaenda sehemu unapata kubwa, unaondoka unaenda sehemu nyingine. Yaani hayo maisha ya zamani hayo, kama vile legend. Hata wenzetu wazungu tunaona huko kina Neymar. Wanatamani watangazwe lakini wanaenda Arabuni kutafuta riski kwa sababu ya hela. Zamani ndio ulikuwa mtu Messi ondoke hapa mpaka nitengenezwe sanamu. Sasa hivi hamna maisha hayo. Maisha sasa hivi ndio hivyo, unaenda sehemu unafanya kazi, kitokea sehemu nyingine. Kama wewe unaweza kupata sehemu nyingine na riski kubwa ukaondoka ukaenda sehemu nyingine. Ni hivyo tu, hamna tena maisha ya legend, hamna tena.
Maana hiyo Edo hayupo kwa ajili ya kutengeneza jina, bali yupo kwa ajili ya maslahi. Kwa maana ya kwamba ikitokea timu kubwa, kwa mfano zile ambazo ni kubwa, inatokea labda zile zilizoko Tanzania bara, tokea Simba hapa anatokea Mtibwa Sugar. Simba kaweka mpunga mdogo, Mtibwa kaweka mrefu. Maanake Edo yeye tusimtegemee kabisa huko.
Hamna, mimi sina sponsor. Mimi kwenye kusaini mambo kama hayo hapo na kwa na mtu wangu kabisa anakuwa anaangalia bana vigezo bana, hapa nenda, hapa usiende. Yaani sikurupuki hivyo kwamba bana nenda hapa hapa hivi, sijapata nguvu hiyo bado na watu wangu kwamba bana hapa vipi? Hapa fresh, nenda Simba, nenda wapi, nenda wapi hivyo yani.
Okay. Changamoto gani ambazo ushawahi kukutana nazo katika mikataba kusaini? Kwa sababu umesema ushawahi kwenda timu za bara ukarudi ukaja visiwani Zanzibar. Changamoto za kwenye mikataba ambazo ushawahi kukutana nazo au kwenye vipengele vya malipo, vipengele vya usajili zikakukwaza kidogo, wala ushare na sisi.
Changamoto za mikataba hazija kunibana bana sana, sijapata na changamoto hizo. Lakini katika timu kusumbua sumbua mishahara hizi, timu zote Tanzania inafika stage zinakuwa zinasumbua, inapita kipindi hicho yani. Lakini kwamba sijui mikataba kunisumbua, sijui hivi na hivi, sijabahatika kusumbuka sana hivi.
Labda Edo, kwa mtazamo wako ama kwa matamanio yako, labda kuna standard ambayo umeiseti kwamba timu fulani siwezi kuchezea timu ya level hii, labda nataka nichezee kuanzia timu ya level hii kwenda juu, ama kwako timu yoyote ambayo inafika maslahi ambayo unayataka unaenda?
Yani ipo vipi unajua? Riski popote itapotokea ambapo nahisi hapa naweza nikapata riski alafu na nikaenjoy maisha, naenda kufanya kazi. Yaani hicho ndo ninachokaangalia bana, hapa naweza maisha yangu yakaenda vizuri, basi unaenda kufanya kazi.
Edo, kuna yale mapenzi yako bwana kwenye mpira, kwa sababu kabla wewe hujawa Edo, Edo ambaye anajulikana kwa watu, ulikuwa ni Edo unayewajua watu, kwa maana ya kwamba wewe ulikuwa unashabikia watu kabla wewe kushabikiwa. Umeona, kwa mfano sisi hizi mashabiki zako, mimi shabiki yako, umeona. Nimekwambia juzi na watch mechi, nasema Edo is the top player, jamaa wangu namwambia huyu Edo huyu. Namba 16 tu, wewe niangalizie namba 16, mimi namwambia huyu. Kwa maana mimi shabiki.
Ulikuwa hapa huko bana.
Nilikuwa pale pale, nilikuwa pale pale, Amani pale pale.
Amani.
Kwa hiyo tuje kwako sasa. Wewe ulikuwa unapenda sana kumtazama nani kwenye ligi ya hapa Zanzibar, lakini pia ligi ya Bongo, yani zote kwa ujumla. Tuachane na ya duniani kwanza.
Mimi bana nilikuwa kipindi niko mdogo mdogo hivi, nilikuwa na kuna watu wawili kwa nawafuatilia sana. Lakini sasa mmoja yupo, mmoja kocha. Yule kocha Mtibwa nadhani unamjua.
Okay, anampata.
Ilikuwa ndo namwangalia sana, napenda sana kipindi anacheza Simba anapocheza, Mtibwa kipindi anacheza, Mwadui. Yaani nilikuwa namfuatilia sana. Na mtu mmoja ameisha kufa. Mungu amlaze mahali pema, marehemu Jeba. Alikuwa Mtibwa pia. Yaani hao mimi ndo walikuwa role model wangu. Yaani nilikuwa nawapenda sana.
Na tunapozungumzia timu ambazo zinakuinspire, yani kuna ile ukikaa pembeni ukiangalia timu inacheza, unasema mimi wewe bwana hapa na fit yani. Yaani huyu mbona kama vile nakaa, yani unajua kama mbona kana kaa kama Zinchenko alipoenda nani, alipoenda Arsenal akasema hapa na fit mimi. Sasa wewe kati ya hizi timu kubwa ya Azam FC au Yanga sio Simba, ipi ambayo unaona ukikaa Edo, yani Edo akikaa huyu mwana fit bwana, jezi namkaa. Jezi namkaa na mashabiki wanamkaa na uwanja unamkaa.
Timu zote bwana zinacheza mpira vizuri. Yaani timu zote sasa hivi ukiziangalia ziko vizuri. Hata Yanga ndo wako vizuri zaidi. Lakini ukaanza kwenda timu ukasema mimi hapa naenda nikacheza. Lakini yeye nikafiti kabisa, nikaenda na watoto wakajua bwana mimi timu naipush. Lakini kocha asiwe pamoja na wewe, yani si unajua kocha, kwa sababu kocha sasa hivi mpira una maelekezo. Unaweza ukaenda hapa unasema nitafiti, lakini usiende kufuata maelekezo ya mwalimu ukakaa nje.
Yani iko hivyo. Huwezi kusema bwana mimi kila sehemu fulani bwana mimi hapa nitafiti sasa. Kila mmoja anataka kuweka imani hiyo, lakini imani hiyo ndio ipo kwenye nafsi yangu mwenyewe. Yani iko hivyo.
Unajua Edo, huwa watu bwana ambao washakuwa na majina wanakuwaga waseme ukweli mbele ya kamera. Hatujui kwa sababu gani. Sisi tunaamini ukiwa umetoka uwanjani waga mnakaa kwenye kijiwe cha washikaji zako watatu. Pale sasa ndio kuna ukweli. Ila bwana wale kina fulani wanaupiga mwanangu. Da, mle mimi nakaa. Ndio tunachokiuliza hapa. Kwamba ile timu naona kabisa ni mwenyewe moyoni wale wanaopiga basi tu.
Si mfano kama au Singida au Simba juzi, si ndio kama hivyo tumecheza nao. Simba huyu, yani kama unapata nafasi unaingia kwenye Simba, unaingia unapata nafasi unacheza. Na ubora mtu ulikuwa nao na watu wanaona, unaweza ukafiti. Yani sehemu yote ambayo unaenda unajua bwana hapa kuna wenzangu wananishikia na mimi nashika, tunashikamana, basi unaweza ukafiti.
Kumbe kuna wakati unaweza kwenda kwenye timu wewe ni bora ila timu sio bora, ubora wako ukapotea. Kwa hiyo hicho pia wewe unakiogopa.
Yani hicho kitu kipo. Unaweza ukawa bora, unaweza kwenda timu wenzako sio bora sana kwa sababu mpira una quality. Wenzako quality yako hafiki quality yako. Alafu na wewe kidogo ka drop. Unaweza kwenda timu kumbe quality yako kubwa, kwa kwenda timu kumbe quality ikazidi kuwa kubwa. Kwa pengine umeona JKU pale, lakini wenzangu quality zao sio ndogo, ni sasa na mimi, lakini zinalingana. Unaweza kwenda sehemu nyingine kama Simba au Yanga wapi, quality zao zinafanana, uwezo unazidi kuwa juu.
Bwana Edo, kutoka kwenye timu yenu ya JKU tayari mpaka sasa tunapozungumza kwenye hili dirisha dogo la usajili, nyota wawili wameondoka. Shehan Ibrahim ameshaondoka, lakini pia Saleh Karabaka naye ameondoka. Labda hii inawapa taswira gani ninyi kama wachezaji ambao mmebaki hapo JKU?
Sisi tafsira kama hiyo inatupa, yani inatupa motisha na sisi tufanye kazi kwa sababu kila kitu kinawezekana. Kwa sababu nao wamepita hapa hapa, alafu wametoka wamepata riski nyingine kubwa na wameenda timu kubwa. Kwa na sisi tunaamini tukionyesha kipaji vyetu kwa wenzangu na mimi pia katika mashindano yao hapa opportunity, ukionyesha kipaji chako watu wakiona, unaweza kwenda sehemu fulani ukacheza kwa bora zaidi. Kwa sema tu tayari, yani motisha. Na sisi tunawajalia wafanye vizuri ili na watu wengine wapate kujulikana. Wasiende waka drop na fursa zikazidi kuwa chini, kumbe kusajiliwa huko hawawezi. Yaani kile kitu kinatuumiza. Sisi nataka waende waperform ili na watu wengine wapate nafasi. Bwana mbona watu mwachukua ameweza? Na yule tumemwona mechi ile kumbe naye anaweza. Kwa na mimi nikienda unakaza buti ili na wenzangu wengine wapate, kwa sababu vipaji vipo, sema fursa ni ngumu Unguja. Si unajua? Yaani visiwani fursa zimedidimia. Kwa kipata watu wachache wachache wanapata fursa, wanaonyesha vipaji vyao, wanakuwa mastachi kina Faisal hao. Huwezi amini wametoka hapa JKU. Wadogo tu wametoka JKU wameenda zao kwa fursa, sasa hivi nchi inazungumza vingine, si ndio? Kwa hivyo sisi tumepata, ametutia ari kwenye mioyo yetu. Kumbe inawezekana, ameenda ukienda Simba ukienda Yanga. Na sisi wacha tufanye kazi ili pata riski, sababu kila kitu kina riski, si ndio? Unaweza kufanya kazi lakini riski kwa bado. Muda bado, Mungu anakuambia bado na kuangalia tena. Unaweza kufanya kazi kidogo tu, Mungu anakuambia muda umeenda, nenda kazi kapata riski. Iko hivyo kwa kweli.
Timu ambazo umezichezea kwenye ligi ya NBC kwa maana ya Alliance Academy pamoja na Ruvu Shooting, zote hivi sasa tunapozungumza hazipo tena kwenye ligi kuu ya NBC. Labda kwa upande wako hii inakupa taswira gani timu ambazo ulizichezea lakini ulipoondoka baadaye mambo yameenda ndivyo sivyo? Unadhani shida hasa ilikuwa ni nini mpaka leo hii hazipo tena kwenye ligi kuu?
Sasa hivi ligi sasa hivi imekuwa ni kubwa. Kipindi kile yani wao Ruvu Shooting wameshuka kutokana pengine na uongozi labda haujawa serious sana, sababu tunajua tumeweza kushuka kwa sababu uongozi haujawa serious, na Alliance pia imeenda imeshuka, wachezaji wameondoka ondoka wengi, amepata timu kina Mapinduzi, Izra, Zere Patrick, Ambundo ndio waliocheza nao, wamepata risk wameondoka, kwa hiyo timu ime drop. Yaani na mimi ni hivyo, si kama ndio ilikuwa timu mbovu kwamba ya kushuka, lakini wachezaji waliondoka.
Mechi ama moment ambayo huwezi ukaisahau, aidha ni kwa mazuri au kwa mabaya katika maisha yako ya soka mpaka kufikia hivi sasa?
Mechi ambayo siwezi kuisahau, kuna mechi tulicheza na Simba Taifa pale. Cheza na Simba Taifa Ruvu Shooting. No, sio saba, tufunga tatu, alafu ilikuwa uwanja wa Uhuru. Mechi niliperform vizuri. Yani niliperform vizuri, yani vizuri sana. Lakini kwa mwisho huko ndio kuja kuchukua kadi nyekundu.
Hata yani sijui tena amechukua vipi, naona tu nishapigwa kadi. Kwa hiyo nikaliwaza sana. Hii kadi imekuja kujaje yani? Kichwa sijui alipita mbele, sijui nikampiga mtamani, ala sio mimi yani sio mambo yangu kabisa kupiga piga mitama. Yani sijaelewa yani dakika sijui 70 sijui.
Yaani ukweli imekuwaje mzee wangu?
Wao wenzangu niliwapa sana shida. Simba kwa Mkapa alafu shapu wapi Uhuru shapungua. Kina Mkude sijui kina nani wa moto. Ndio sana wenzangu razi, yani kitu kile kiliniumiza sana. Sio kisa kama tu.
Yaani wewe ulijikuta mwanangu yani umepewa nyekundu afu uelewe ushamlamba.
Yani sijui hata saa ngapi kanipitia pitia mbele. Alafu nilikuwa perform yani niko on fire, yani niko perform kabisa. Simba hao walocheza na ujuzi. Alafu ya moto, Simba ya moto.
Sawa, ukizungumzia hivyo kuna viungo wengi ambao umecheza nao kwenye ligi ya bara, umecheza dhidi yao, umecheza pamoja nao, lakini pia mpaka sasa hivi bado wapo. Kwa mfano tumzungumzie Jonas Mkude, ambapo kwenye mechi hiyo ambayo huwezi ukaisahau unasema kwamba ulicheza Simba ikiwa na Jonas Mkude. Mkude leo hii yuko Yanga, lakini akina Mudathiri, akina Faisal wote wamecheza nao. Kwa upande wako labda ni wachezaji gani ambao unawatazama kama kioo kwamba wewe unatamani ucheze labda kwa muda fulani ama ufanikiwe zaidi ya wao walipofanikiwa au ufike walipofika wao?
Wachezaji wengi tu, wachezaji wengi wameperform. Jonas Mkude kaperform sana kwa muda mrefu. Katulia kwenye piki kwa muda mrefu. Lakini wachezaji kibao tu ambao wanacheza vizuri alafu wameperform kama kina Shua Boy pia hapo katika muda mwingi yani katika mpira Shua. Toka wadogo wadogo sisi hatucheze hata mpira tunamsikia Shua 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 Shua. Mpaka leo akiingia na uwasha tu. Shua tu, yani wewe Shua kukutana na Bukayo ujue sasa hapa kweli kazi nimeikuta. Yani wachezaji yani kama Engineer Hersi ni kiongozi mkubwa na kiongozi ambaye anajua vitu vingi sana. Yani ni kiongozi mjanja kwa kweli. Kwa hiyo akienda kama kule, mfano akienda kule akizungumza na wachezaji, kwa yeye kuna vitu kwa anataka, yani kuna vitu anavitaka kwa wachezaji. Unajua ili wachezaji wa Kitanzania au wachezaji wengine hawajue vipi awaweke au waelekeze wawe kama wachezaji wakubwa yani. Yani mimi nimemfahamu hivyo kwa uono wangu mimi. Mpaka anakaa na Mbappe, anakaa na rais wa timu pengine, anakaa sijui na nani. Anaongea nao mapicha, anaongea nao vitu vingi pale. Kwa hiyo kuna vitu anataka sababu ni rais. Alafu ana wazi sasa hivi kapoa kwenye kafu huko. Kwa kuna vitu anavijaji ili visimpe shida katika wachezaji ambao atawasajili au ataishi nao. Yaani mimi kwangu mimi nahisi ndio hivyo.
Yeah, sure. Tuzungumze kwenye maisha yako sasa binafsi. Baada ya mpira huwa unapenda nini? Yaani baada ya mpira kutoka uwanjani au mpira umeisha, Edo anapenda nini?
Mimi baada ya mpira bwana, kitu ambacho nakipenda nikakiangalia hivi pengine kwenye nikaingia kwenye mitandao bwana, mimi napenda kuangalia ngumi bwana.
Ngumi. Kwa hiyo tungekuta kwenye bondia usingekuwa.
Mimi mtu wa boxer sana, napenda sana kuangalia ngumi. Sipigani. Sipigani.
Unajua ndio kitaamsha siku moja.
Hamna, sipigani. Yaani na nidhamu sana uwanjani, sipigani, lakini napenda ngumi. Napenda kuangalia kina Antonio Joshua au nani nani, napenda sana kuangalia.
Wapiganaji wa hapa pote Bongo, yani ukizungumzia Zanzibar pamoja na nao unamkubali zaidi hapo?
Bongo hapo. Da, pia naangalia hapo kina Ibrahim Classic hao, Mwakinyo hao, Kiduku tu pia anafanya fanya vizuri, wanatajika. Naangalia sana ngumi zile zamu Mandonga au vichekeshaji wengine wanafanya kazi lakini pia huwa wanachekesha.
Ndonga.
Pia si unajua? Napenda kuangalia.
Ukiwa uwanjani wewe kama wewe, inapokuja matukio kwa mfano yale ya ugomvi nini, wewe unakaa upande, unakaa position ipi? Japokuwa sisi tuko Zoom kwenye TV, lakini wewe kama wewe unakaa upande upi? Ni mtu wa aina gani unapoanza kuona ugomvi, mchezaji mwenzako anakataa kitu ambacho kabisa unaona hata wewe au kashika bwana, alafu anasema hajashika.
Mimi uwanjani bwana napenda sana ukweli bwana. Mpira ni mchezo wa uongo, wa ulalamishi, yani mchezo wa uongo uongo. Lakini mimi napenda sana ukweli uwanjani. Yaani kina mwenzangu anafanya ukorofi ambacho kitu ambacho cha kweli. Au refa anakemewa ambapo bwana hichi sahihi, anaambia achana na refa. Simwambii kama refa hajakosea, si mwenzangu, ambaye achana mwamuzi, tucheze mpira. Yaani
Lakini unajua tunazungumza chuma iko kwenye mstari, yani refa anasema haijaingia, wakati huko wenzako wanalalamika imeingia, na kweli ilipiga mstari wa ndani ujue.
si jana tumecheza mechi pia chuma hakijaingia kile.
Chuma kijaingia kile.
APR chuma kile hakijaingia. Na refa yule anakimbia kule. Sasa sisi tunamjaji refa ndani mwamuzi wa mwisho. Mashauri wachezaji wenzangu bwana, goli lijaingia hilo, sio kweli, sio kweli. Sasa mimi akili yangu inanipa, Huyu hajaamua, huyu maamuzi wa mwisho lakini hajaamua. Huyu ana wasaidizi wake. Yule kakimbia line kule kaenda zake kati. Yaani kwamba ule ndo kaona anasema. Kwa hiyo sisi tulokaa hivi na refa kaka hivi, sisi sote tumeona sio goli, lakini anasema goli. Lakini ilivyoenda kuangaliwa ikajulikana sio goli. Lakini kwa baadaye, lakini mimi huyu sijamjaji kwamba bwana wewe umetuzingua bwana, ile sio goli. Unaona mna mimi kimya namwanga tuachane naye tucheze.
Wewe uchaona kabisa sio goli.
Nimeshaona lakini yeye sasa yule kashasema line ni goli. Ye mwenyewe kaganda, goli basi mwenzangu kashaniambia hivi. Sababu watu wanashirikiana, mimi nashirikiana na wenzangu 11 na anashirikiana wenzake watatu. Kwa hiyo anamsikiza mwenzake bwana hivi. Chuma kile, kumbe sio chuma kabisa. Lakini mimi wenzangu anampakazia pale maneno makali anamtolea, mimi ni cool tu nimetulia. Ambia bana huyu si mbaya. Labda mbaya yule. Sababu yeye mwenyewe ndo anamsikilizia yule mwenzake. Kwa hiyo mimi napenda sana ukweli. Kwa hiyo siwezi kumjaji mtu ambavyo vitu ambavyo hajaviona au pengine vya kweli. Anasema sio kweli, sio kweli, sio goli kweli, lakini huwezi kumjaji huyu yule kule ndo katusumbua.
Na ile pale mimi mwenyewe nimeenda kuzoom kwenye TV mara nne ujue pale nilikuwa karibu na Azam. Nikaenda nikaangalia nikajua kweli sio kweli bwana.
Bwana Edo, ukiwa uwanjani labda ni vitu gani ambavyo huvipendi yani kwenye zile dakika 90 ukiachana na zile purukushani na waamuzi, labda ni vitu gani vingine ambavyo huwa hauvipendi kabisa kwenye soka ukiwa uwanjani?
Bwana mambo na kitu ambacho sikipendi uwanjani bwana. Kwanza kusumbuka hivi, yani uwanjani kwa tunateswa teswa sana. Yani tunapigiwa sana pasi, tunateswa. Bwana hicho kitu kinakuwa kinanisumbua sana akili yangu. Kwa sababu inakuwa unapata muda mchache kuonesha vitu vyako ulivyokuwa unavyo. Si mpira hauna, unateseka yani muda mwingi.
Tamani ushike.
Natamani mpira upite kwangu muda wote, kuna kitu nifanye.
Inabidi niwaonyeshe.
Bwana mimi na kitu hichi au wenzangu bwana mimi nawapushi hivi. Ndio kama hata mechi na Simba ile unaona sawa Simba kina Ngoma kina nani kina Kanuti, mimi la hapo akilini mwangu. Mimi natamani mpira upite kwangu nifanye mambo yangu. Yaani hivyo.
Ya waonyeshe kwamba mimi
Mwenyewe bwana niko hivi. Nyinyi nakupenda heshima yenu kama wachezaji wakubwa, heshima yenu hapa. Na sisi pia tuna kitu fulani. Ili mkiona hiyo tuoneshe. Ili tujitangaze zaidi, unajua? Hivyo yani, kwa hiyo kusumbuka na kuwa nateseka, yani akili yangu inaniumiza sana uwanjani nikisumbuka.
Labda ukiona kama hivyo mnateseka alafu unahangaika kukaba, lakini ukaona kama mchezaji mwenzako analeta kama uzembe fulani hivi hakabi, wewe unajisikiaje na unamwambiaje?
jikabi yani.
Anakabia macho tu.
Katika yani hamna kitu kigumu kama ni kukaba.
Yeah.
Yaani uwanjani bwana, kwa mpira sasa hivi ulivyobadilika, mkabaji anaweza akacheza talent individual akakaa nje. Mpira ulivyobadilika. Yaani mtu anaenda kupress anaweza akacheza. Technician akaambia pale kitako na kuna kocha. Ukabi unakipoa tu ucheze ukabi. Kwa hiyo mimi kuna tunasumbuka alafu watu hatukabi. Mimi sio rahisi kumkemea mwenzangu. Tukabi bwana. Siwezi kumkemea mwenzangu.
Unaomba anapoteza.
Yani kwa mfano nimkemee bwana ukabi na kwa simwambie, yani simwambie ukabi, simwekee. Nikimpa akipoteza naweza nikamwambia. Kwa nini unapoteza mpira? Sasa kukaba hatuwezi, basi hata kucheza. Tusifanye hivyo. Tumezidiwa kukaba basi tu play. Watu watuone na sisi tunaweza kuplay. Hatuna kifua chetu kidogo tofauti na Simba au tofauti na Singida, tofauti na APR, vifua vyetu vidogo. Washafanya sana mazoezi makubwa, spira cha kawaida hadi nane. Basi na sisi tukipo watu tucheze tu play ili tuoneshe kipaji chetu bwana, sisi tuko vipi bwana. Tunajua ile na watu wanachokiangalia.
Alafu kwenye hilo pia kuna ile kauli mnasema kwamba kufungwa twafungwa lakini chenga twawala. Hiyo inasababishwa na nini? Na mpaka sasa hivi bado inaishi au ilikuwa zamani tu?
Hayo ni mambo ya zamani, kufungwa kufungwa na sasa hivi mpira makocha si wapo bwana, anaona hayo mambo ya zamani kwamba tumefungwa lakini tumewatesa. Hayo mambo ya zamani. Sasa tushafungwa, tushachukua chuma 4 pale na Singida. Sasa nani hajaangalia mpira mfano ukamwambia wametujia chuma 4 lakini tumewatesa, nani atakuamini? Na hamna atakuamini. Sasa ngapi ngapi? Tumefungwa 4-1. Ha. Muda atesa muda gani sasa? Watu wakuuliza. Tumewatesa hujaangalia, sio kweli, unaongopea watu. Watu kwenye kidogo wameshachukua chuma 4. Na mpira sasa hivi watu waoneshi wote highlight tu. Chuma Singida. JKU chuma. Ule dogo kaniongopea yule bana. Kaniambia tumewatesa. Kwa mambo yale yamepitwa na wakati.
Mashabiki ni watu ambao wanasupport mpira, lakini wakati huo ndo wale wale ambao wanaumiza wachezaji pengine kwa maneno, kwa nini. Kwako kuna huwa unapitia wakati mgumu upi kwa mashabiki inapofika swala mashabiki, yani wakifanya nini ambapo unaumia? Inafika hatua za mashabiki unaona vipi tena, yani ile.
Kama mashabiki bwana hawavumilii wachezaji. Washabiki hawavumilii wachezaji na washabiki bwana yao ni maneno. Yaani washabiki kwa kweli yao ni maneno.
Kwa hiyo wewe utapokutana na mshabiki atapokuambia bwana da drop bwana. Unatufungisha ucheze vizuri bwana. Wewe yani sawa, haina shida. Yani yule ni kama anakwambia kwa sababu mimi bwana mimi nilivyo yani. Mimi mwenyewe mimi kama mimi EDO kama EDO. Mimi napenda nipondo, mimi napenda nipondo sana yani mtu asinisifu sana yani anipe vitu ambavyo nijiulize yani nikilala da yule anataka nini kwani kwangu? Yule anataka hivi. Anataka mimi niwe hapa. Simchukulii kwamba yule anataka mimi. Kuna mtu bwana akupende kakufagilia uongo huko. Mimi simu nyingine nakuwa napigiwa toka juzi na simu. Bwana da umewabonda Simba. Sasa nimewabonda tumewafunga tatu. Mbona kwa unasema uongo bwana? Umepiga sana mwingi. Sasa nimepiga mwingi tumewafunga tatu. Poa asante. Hivyo yani. Si, lakini sasa yani individual
Mbali individual anasema. Yaani wewe kwamba umeupiga lakini timu imefungwa, yani kwa hivyo.
hilo ni hilo sawa, hilo nalipokea. Sema mimi sio mtu ambaye napenda sana kusifiwa. Bora sipendi kupondwa lakini sipendi kusifiwa. Yani iwe kawaida tu, asiwe mtu anakusifia kumbe anakujaza mafuta alafu mwisho wa siku ana drop. Bora akuponde. Washabiki yani wako hivyo, washabiki wanataka kitu kizuri.
Rushia mpaka mawe. Kwa mfano ukishafika kwenye hizo timu kubwa kubwa hizo uko kwa Benjamin uwanja umefurika na rushia hadi mawe kule makopo. Zingua.
Nasikia ukizingua hizo timu bwana.
Zile situation za zikifika ndo tunazizungumzia sasa. Rushia makopo
Situation ngumu, watu wanafika stage wanalia kabisa. Situation ngumu sababu mashabiki wanataka raha. Hamna shabiki anataka karaha.
ndio.
Ana shabiki kila siku mitandaoni huko, rudi kwenu huko Pemba huko, fanya hivi. Kuna kipindi ndugu yangu Faisal alisema, washabiki wa Yanga walinichoka. Kipindi cha nyuma sio hichi, tokaja hata kwa hata kuhama. Kipindi kile kina Makame wapo pale, anambia washabiki wa Yanga wamenichoka. Kumbe si watu wala hata kidogo. Nikamwambia nataka mazuri. Ukirudi katika piki yako, heshima inakuja pale. Kweli Mungu amjalia ka survive, kamrudisha Mungu. Sasa hivi watu wote wanajua bwana Faisal ni nani.
Yeah. Yuko kwenye top 2 ya wachezaji bora.
Labda mchezaji gani ambaye ulishawahi kukutana naye ukasema yule kweli leo kanipa kazi leo, kwenye mechi zako ambazo umecheza za hapa Mapinduzi kwenye ligi ya PVZ, lakini pia hata ulipokuwa kwenye ligi ya Tanzania Bara?
Leo nipa shida nakutana naye kipindi nipo ligi ya bara.
Nikaona hii siku leo kama nimeonea.
Yani hapa leo nimeonewa. Yani da, yani hapa niliteseka. Nilikutana na kiungo mmoja yupo Singida anaitwa Coutinho sijui nani. Alikuwa anatia bleach.
Yule Brazil.
No, Brazil ka sijui Fernandinho sijui Coutinho sijui alikuwa hapo Singida wa midfield. Singida alifanya sana balaa kwao na mfua kule.
Kunyanyasa mzee wangu.
Alifanya sana balaa.
Kipindi hicho kwa Alliance au Shooting.
Nipo Ruvu. Nipo Ruvu. Niko mdogo mdogo sana alafu niko mduchu sana maana niliondoka hapa mduchu sana.
Na ukaingia
Nilienda kule.
Unamwangalia asili yani kushukuru.
Nikasema huyu bwana huyu ana balaa na shida.
Alikuwa anaitwa Tafadzwa Kutinyu, ambapo baada ya kutoka Singida akaenda Azam, alafu akaenda Horoya.
Ya.
Kutinyu raia wa Zimbabwe.
Mzimbabwe.